Leo ni Ijumaa tarehe 9 ya mwezi wa 12 mwaka 2016. Naitwa Harris Kapiga, karibu katika Clouds Habari.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Hizi hapa ni habari Tanzania. Tanzania leo imeadhimisha miaka 55 ya uhuru, ikiwa ni maadhimisho ya kwanza kufanyika tangu Rais John Pombe Magufuli aingie madarakani, ambapo ameitumia siku hiyo kueleza mafanikio ya serikali ya awamu ya tano, lakini vile vile kuwaonya wala rushwa na mafisadi. Rachel Chizoza amehudhuria maadhimisho hayo na kuandaa taarifa ambayo inasomwa kwako na Gwalugano Mwakalobo.
Mwaka 1961 mashujaa wa Tanzania waliipatia uhuru nchi ambao leo umetimiza miaka 55. Hiyo ni sehemu ya gwaride la mwendo wa haraka lililopita mbele ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli katika maadhimisho ya miaka 55 ya uhuru yaliyofanyika kwenye uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, ambapo rais alipigiwa mizinga 21 kabla ya kukagua gwaride. Rais Magufuli akatumia maadhimisho hayo kuelezea baadhi ya mafanikio ya serikali yake.
Tumeanza kuiwekea mikakati ili kuhakikisha kwamba nchi yetu inajenga kiuchumi kikamilifu. Miradi hiyo inahusisha miradi ya umeme, ambapo kuna miradi kadhaa hapa Dar es Salaam na maeneo mbalimbali.
Licha ya mafanikio hayo, Rais Magufuli akaweka wazi changamoto zinazoikabili serikali ya awamu ya tano.
Pamoja na mazuri haya yote ambayo tumekuwa tukijaribu kuyafanya, changamoto zinaendelea kuwepo. Baadhi ya changamoto ni pamoja pia na ufisadi na rushwa ndani ya baadhi ya watendaji.
Kutokana na rushwa na ufisadi kuwa miongoni mwa changamoto, Rais Magufuli akawatumia salamu wanaojihusisha na vitendo hivyo.
Tutaendelea kuchukua hatua kali, ikiwa ni pamoja na kuwatumbua hadharani wale waliokuwa wakiendelea kutumbua hadharani mali za Watanzania. Lakini tutaendelea kuchukua hatua kali katika masuala ya rushwa.
Kwa upande wao, wananchi waliohudhuria maadhimisho hayo nao wakazungumza na Clouds TV.
Ametufurahisha sana Mzee Magufuli. Tunaomba aendelee na kutuhamasisha hivyo hivyo, na sisi wenyewe atuwezeshe wakina mama.
Tumefurahishwa sana na maadhimisho yalivyokuwa na hotuba ya Rais. Nimefurahia sana kwamba yeye yuko radhi na amejitoa kwa ajili ya kupigania maisha ya Watanzania hasa wenye hali ya chini.
Kwa mujibu wa Rais, maadhimisho hayo ni ya mwisho kufanyika jijini Dar es Salaam kutokana na serikali kuhamia mkoani Dodoma, huku gharama za mwaka huu zikielezwa kuwa ni ndogo kuliko miaka iliyopita.
Asante. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amepokea taarifa inayoelezea utaratibu uliotumika kumhamisha Faru John kutoka hifadhi ya Ngorongoro kwenda Black Rhino Sanctuary iliyoko kwenye hifadhi ya Grumeti. Taarifa kutoka studio inasoma kwako na Ntebashima Edward.
Akizungumza katika kikao kilichofanyika nyumbani kwake Oysterbay jijini Dar es Salaam na kuhudhuriwa na Waziri wa Maliasili na Utalii Profesa Jumanne Maghembe na baadhi ya watendaji wa wizara yake, Waziri Mkuu amesema taarifa hiyo itafanyiwa kazi na wataalamu wa ofisi yake.
Niwashukuru wataalamu wote kwa kutekeleza agizo la kuja kutoa taarifa jana tarehe 8. Mlishafika saa 7 usiku, nimewapokea mwenyewe na nikaruhusu mjadala tuufanye leo. Hiyo ni vizuri, lakini mbili, kwa haya makabla yaliyoletwa, basi wataalamu wetu wapate muda wa kuyapitia, waweze kuoanisha, maonyesha hiyo pembe particulars zote, na nyingine pepa nyingine iko hapa inaonyesha zile particulars zote pia. Kwa yote hiyo atafanyia kazi.
Akikabidhi pembe za faru huyo mbele ya Waziri Mkuu, kaimu mkurugenzi msaidizi wa kitengo cha kupambana na ujangili wa wanyamapori Robert Mande amemweleza kwamba Pembe kubwa ya faru John ilikuwa na uzito wa kilo 3.6 na pembe ndogo ilikuwa na uzito wa kilo 2.3.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni pembe la mbele ambao huyu faru ambaye alikuwa anaitwa Mike 1 ambaye ina kilo 3.60 tulipopima ilikuwa na hiyo kilo. Alama moja hapo ambayo ilikuwa inatambulisha kwamba huyu pembe ya huyu faru ilikuwa amekatika katika kupambana.
Disemba 6 mwaka huu, akiwa ziarani mkoani Arusha, Waziri Mkuu aliuagiza uongozi wa mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro NCAA umletee nyaraka zote zilizotumika kumhamisha faru maarufu kwa jina la John kutoka kwenye hifadhi hiyo ifikapo Alhamisi ya Disemba 8.
Wanafunzi wanaotumia usafiri wa mabasi yaendayo haraka wameeleza kuwa tangu usafiri huo ulipoanza kutoa huduma umewawezesha kuondokana na adha kubwa ambayo wamekuwa wakikumbana nayo kutoka kwa makondakta pindi wanapopanda daladala. Tebashima Edward yeye amefuatilia ahueni hiyo kwa wanafunzi na kuandaa taarifa ambayo inasoma kwako na Jacqueline Kombe.
Nivuta nikuvute, huyu shule inamgoja, yule bosi ambaye ni mmiliki wa daladala anasubiri hesabu. Nani zaidi? Hapo kuna mawili: mwanafunzi kufanikiwa kuingia ndani ya daladala huku nguo zake zikiwa hoi na wakati mwingine hata kujeruhiwa. Pili, kondakta kufanikiwa kumzuia na mwanafunzi kubaki kituoni kusubiri daladala nyingine huku akichelewa shuleni. Lakini je, ujio wa mabasi yaendayo haraka imekuwa ahueni kwao au bado ni shubiri?
Kwa sasa hivi wanafunzi wengi tunakuwa tunapata fursa ya kuwahi shuleni, cha kwanza. Cha pili, wanafunzi wengi wanaweza kupanda katika gari moja kulinganisha na kwenye daladala, wanafunzi wanakuwa wanabaguliwa.
Ukiangalia katika daladala zamani tulikuwa tunaitwa hata majina ya ajabu, mara tunaitwa chenga sijui, umeona? Kwa hiyo katika mwendo kasi sasa hivi hamna kusukuma kusukuma kule hamna, maana asubuhi kuta mtu anaenda shati imechafuka, kisa kupigana na konda tu mlangoni pale. Kwa hiyo kidogo mwendo kasi umetusaidia sisi wanafunzi kutokea mazingira mazuri ya kuwahi shuleni na kujisomea.
Ni utaratibu gani unachukuliwa na mabasi hayo kwa wanafunzi? Deus Buganywa ni afisa mawasiliano wa kampuni ya mabasi yaendayo haraka UDART.
Kwa maana ya wanafunzi, sisi kama UDART tunawatreat kama abiria wengine wa kawaida, kwa maana kwamba wana haki sawa na mtu mwingine yeyote ku access mabasi yetu. Kwa wakati unaweza kukuta basi lina wanafunzi hata zaidi ya nusu, au basi zima lina wanafunzi na watu wazima wachache ambao wanaweza wakasafiri bila wasiwasi.
Kwa mujibu wa afisa mawasiliano huyo wa UDART, wanafunzi wenye mahitaji maalum wametengewa maeneo yao maalum ya kukaa ambayo pia hutumiwa na watu wengine wenye mahitaji maalum.
Uongozi wa soko la Magomeni Kinondoni jijini Dar es Salaam umeeleza kutokuridhishwa na uwepo wa soko jingine karibu ambalo liko chini ya chama cha ushirika kutokana na kuwepo kwa athari za kibiashara zinazosababishwa na hali hiyo. Tebashima Edward ametembelea eneo hilo na kuandaa taarifa ifuatayo.
Kila aina ya mbinu inatumika ili mradi tu kuvuta wateja kwenye biashara yake ya nyanya.
500 nyanya 500 500. Kulima kaleo, mwenye mali kaleo, bosi kaleo, muuzaji kaleo.
Yawezekana akawa anajua ama la, lakini tayari eneo analofanyia biashara lina mvutano mkubwa na jirani zake. Ni mvutano baina ya soko la Magomeni pamoja na lile lililoko chini ya chama cha ushirika ambao unasababishwa na athari za kibiashara zinazosababishwa na ukaribu baina ya masoko hayo. Nasoro Sakafu ni mwenyekiti wa soko la Magomeni na hii ndiyo kauli yake.
Ili soko la halmashauri ni halali la kupokea wafanyabiashara wote katika soko la Magomeni, lakini tunachosikitika sisi kuwa na soko mbadala ambalo sio rasmi karibu na soko la Magomeni.
Fadhili Ibrahim ambaye ni katibu wa soko la Magomeni anaeleza utaratibu unaotakiwa kuzingatiwa pindi masoko yanapokuwa karibu.
Kwa mujibu wa katiba ya manispaa, wanatuambia palipo na soko la serikali mita 200 hapatakiwi kufanyika biashara maeneo hayo inayofanana na iliyoko katika soko. Lakini cha kushangaza, genge hili ni mita 2 au 3 kutoka lilipo soko la serikali.
Na haya ndiyo majibu ya makamu mwenyekiti wa chama cha ushirika ambacho kinasimamia soko lililoko karibu na lile la Magomeni, Ali Luyaya.
Wanasema sisi tumevamia, lakini tunasema hatujavamia kwa sababu tupo hapa tangu mwaka 70 mpaka sasa ni takriban miaka 45, na tukiwa tunashirikiana na mamlaka zinazohusika tunalipa ushuru, tunatekeleza amri za ushirika, tunalipa ada ya ushirikiano.
Swali linabaki kuwa je, ni nani mwenye haki?
Asante sana. Lakini kama ilivyo kawaida, rafiki yako Mwewe pia na jicho lake leo pia, japokuwa ni siku ya uhuru na miaka yetu hiyo 55, bado ameendelea kutembea. Amefika wapi Mwewe? Mimi nikukaribishe ungane na jicho la Mwewe. Karibu.
Ndugu zangu, ni katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Mwewe anachanua mbawa zake hapa. Alichokiona Mwewe hapa ni zaidi ya burudani, ni zaidi ya raha. Hebu tizama kidogo. Ewa. Ndugu zangu, hizi ni nakshi za maadhimisho ya miaka 55 ya uhuru wa Tanzania bara zikiendelea hapo. Vikosi vya ulinzi na usalama vikipiga gwaride mbele ya Rais Magufuli na Amiri Jeshi Mkuu kwa umahiri kabisa. Mwewe amependezwa sana, hakika ni burudani iliyoje. Kikosi cha makomando hapo. Ona mambo hayo. Tazama hiyo. Hatari. Huku na kule Mwewe anaona kikosi cha gwaride la kwata ya kimya kimya. Hebu tazama njonjo hizo. Burudani burudani tu. Naam, kwata ya kimya kimya hiyo imemvutia sana Mwewe na kuamua kutoa pongezi kwa mbunifu wa gwaride hilo. Kwa udadisi wa Mwewe, askari mwenye sifa ya kushiriki kwata hiyo anapaswa kuwa na uzito wa kilo chini ya 50. Vipi ndugu yangu? Humo humo Mwewe anapongeza sana gwaride la kwata ya kimya kimya kwa kupamba maadhimisho ya miaka 55 ya uhuru. Vizuri, vizuri sana. Jambo moja tu, Mwewe anaitakia safari njema ya uhuru Tanzania bara. Kila laheri zake huyo.
Pongezi sana kwa majeshi yote ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kujitoa kwa dhati kutumikia wananchi. Lazima tu malipo yenu yapo na yatapatikana siku moja. Idara ya uvuvi mkoa wa Geita kwa kushirikiana na jeshi la polisi wamekamata matenga 10 ya samaki wachanga katika halmashauri ya mji wa Geita ambao walikuwa tayari kuingizwa sokoni kinyume na taratibu. Emmanuel Ibrahim ameandaa taarifa inayosoma kwako na Gwalugano Mwakalobo.
Samaki hao wamekamatwa kufuatia operesheni iliyoendelea kutokomeza uvuvi haramu, ambapo wamebainika wakati wakiingizwa kwenye soko la Shilabela, Nyankumbu na soko la Geita mjini, huku wafanyabiashara 8 wakitiwa mbaroni. Shafi Kiteri ni afisa mfawidhi mdhibiti ubora wa samaki na usimamizi wa rasilimali za uvuvi mkoa wa Geita, anabainisha namna anavyopambana na zoezi la kutokomeza uvuvi usiokidhi vigezo.
Zoezi hili litaendelea katika masoko mengine ambayo yako nje ya wilaya ya halmashauri ya mji, na kumaanisha kwamba masoko yote ambayo yako kwenye mkoa wa Geita yatafanyiwa ukaguzi na kuhakikisha kwamba samaki hawa wachanga hawauzwi.
Pamoja na maafisa uvuvi kutoa somo kwa wafanyabiashara wa samaki kuhusu samaki wanaotakiwa kuingizwa sokoni, baadhi ya wafanyabiashara hao ambao wanashikiliwa wanaeleza.
Tumejaribu kuwaomba kwamba tunaombeni at least angalau hata kuanzia sentimita 40 angalau mpaka 50. Lakini sasa sentimita 50 40 mpaka kiwango kinachotakiwa hazitakiwi, kwa tunashindwa kupata msaada kama huo.
Kuja kwenda mwaloni kupata sentimita 50 50 45 inakuwa ni vigumu sana kulingana na mitaji ambayo tunazo. Hapa tunaganga njaa, inabidi tu serikali tuangalie ili turegezee kuhusu sentimita ambao wanazoziweka.
Operesheni ya kutokomeza uvuvi haramu pamoja na kuwalinda samaki wachanga katika ukanda wa mwambao wa Ziwa Victoria ni endelevu kwenye mkoa wa Geita, ikiwa ni utekelezaji wa agizo la Rais Dr. John Pombe Magufuli.
Asante sana. Punde mimi na wewe tutakuwa sote katika habari kimataifa.
Ukiwa Mtanzania wa kisasa, ni hakika unahitaji kwenda na muda. Ungana na Habari Kimataifa kwa habari za wakati huo huo.